E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi akiwa zake pale nyumbani, yuko anapiga zake kinanda. Harmonize bwana, watu wengi sana wanambembeleza kwamba kwenye huu mpambano wa Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine wa Alikiba pamoja na wasanii wengine kina Marioo na nani, Harmonize bwana hatakiwi kulala na yeye bwana amke atupatie ngoma, lakini Harmonize amewaambia kwamba wasubirie mpaka mwezi wa 8 ndo zamu yake sasa itafika ya kukimbiza huko kwenye ma digital platforms mbalimbali, hasa YouTube ndo sehemu ambapo naona watu wengi sasa hivi wasanii wengi wa kibongobongo wanafukuzana kweli kweli huko YouTube. Lakini Harmonize yeye yuko busy na maisha yake, maisha yanaendelea. Ameweza kutoa kionjo cha ngoma yao ambayo inaitwa I Made It, ambayo akamshirikisha Bobby Shmurda kutokea huko Marekani, lakini pia Ben kutokea kwenye kundi la Sauti Sol Kenya. Inatoka tarehe 4 August. Kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa Harmonize akiwa pale nyumbani kwake na nini anapiga zake kinanda. Huyu akaja akasema kwamba hivi kwa nini jamani nyimbo za Harmonize zinaishi sana masikioni mwa watu? Huyu akaja akasema kwamba zimeishi wapi? Huyu akaja akasema maybe masikioni kwako, kwa sababu kwamba labda makwapani, kwa sababu kwamba kichwani mwa watu. Anasema ni kozi hakopi kwamba hakopi nyimbo za Wanaija. So huyu hapa anasema nyimbo za Harmonize zinaishi sana masikioni mwa watu kwa sababu yeye hakopi nyimbo za Wanaija kama wakina fulani. Yakaja akasema kwamba ni vizuri kujipa moyo. Yakaja akasema kwamba mbona kama nyimbo za kwenye movie ya marehemu Kanumba, mbona kama nyimbo za kwenye movie ya marehemu Kanumba. Yakaja akasema kwamba we hata igizo lako ni lipi kwani? Yakaja akasema kwamba he is doing real music, ndio maana nyimbo zake zinaishi sana masikioni mwa watu, kwa sababu jamaa anajua kuimba swa, sio kama wengine. Kwa sababu kwamba labda kwako ndo nyimbo nzuri. Sasa kwa nini anaweka picha? Sasa kwa nini umeweka picha ya Chibu hapo? Anasema kwamba kwanza hawezi kutoa nyimbo mpaka atafute kiki kwa Mondi, alafu nasema kwamba anajua kuimba, ajui kuimba lolote huyo. Yakaja akasema kwamba nyimbo zake zinaishi sana kwa sababu ana true energy vibe na haforce vitu. Yakaja akasema kwamba anatulia anapofanya kazi yake, hakurupuki bro, Konde ni level nyingine kabisa. Huyu akaja akasema kwamba jamaa anajua kuimba. Huyu akaja akasema anajua sana huyu mwamba. Shida ni mimoshi ya bangi tu ina mzidigi kichwani. Huyu akaja akasema kwamba Harmonize haibi nyimbo za watu. Huyu akaja akasema kwamba ana content ndio maana nyimbo zake zinaishi sana. Huyu akaja akasema he is talented, kwa sababu hana majimbo, kwamba hana majigambo yoyote. Anasema kwamba ana clean heart. Yakaja akasema kwamba hicho kinanda kinavopigwa kwanza kaka Harmonize akanyosha mikono juu. Yakaja akasema kwamba wewe unaota wewe, kwa sababu kwamba wewe ni muongo wewe, kwa sababu kwamba jiandae kaka kwamba jiandae kaka anatuletea nyimbo muda si mrefu. Yakaja akasema kwamba kozi ya kopi nyimbo za Wanaija, kwa sababu kwamba nyimbo zake ni nzuri, ndio maana ziko masikioni mwa watu. Kwa sababu kwamba swali na picha Diamond Platnumz vinahusiana na nini? Left group nini? Yakaja akasema kwa sababu Quavo alikuwa kimya sana, ila saa hii akitoa tu mnamsahau kabisa. Kwa sababu kwamba hajawahi kukubali, ila watakubali tu. Mwingine pia akaja akasema anakula bangi sana jamaa, kwa sababu kwamba Jembe ni mtunzi mzuri. Kwamba Jembe ni mtunzi mzuri, kwamba jamaa anajua kutunga vizuri. Huyu akaja akasema kwamba anajua kuandika vizuri, sio kama Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba utachekwa wewe, sasa kwamba jibu ni anajua. Huyu akaja akasema kwamba anajua kuchora na kuimba, sio kama Sadala. Huyu akaja akasema umeona. Huyu akaja akasema huyu jamaa hakurupukaji. Huyu akaja akasema anajua huyo Makonde balaa, huyo ni balaa. Mwingine pia akaja akasema sili najua. Huyu akaja akasema labda kwako, kwa saa kwamba watu gani sasa labda.
Akaja akasema kwamba mimi namkubali Harmonize toka kitambo no matter what. Unaona bwana. Lakini Chibu D Chibu Denga ndo hivyo wanasema jamaa sasa hivi ameishiwa, anakopi sana nyimbo za wa Nigeria. Kama huyu hapa anasema kwamba yeye hajaangalia pua jamani, mbona hao wenye pua, kwamba yeye hajaangalia pua jamani, mbona hao wenye pua ya kawaida hawakumsaidia chochote. Anasema mwacheni mtoto wa watu, kabahatika. Huyu akaja akasema walisema Mondi ana mdomo mpana, huyu ana pua kubwa. Nauliza hivi kwamba nauliza hivi wanadamu mpoje jamani? Anasema Lokole simpendi huyu, anasema ana maneno machafu kweli kweli, mbona yeye kakaa kama mwanamke. Anasema kwamba na wala hata hatumuongei. Yakaja akasema yeye mbona yakaja akasema sasa mbona kwamba sasa kama ni pana yeye inamhusu nini? Acheni wivu na roho mbaya. Yakaja akasema mume mtarajiwa wa Hamisa Mobetto ni handsome bwana, acheni maneno ya wivu, pua inasaidia ina shida gani? Anasema Mwenyezi Mungu akamfungulia mlango wa bahati Hamisa Mobetto, mwacheni enjoy. Na huyo mwingine pia akaja akasema ni handsome bwana kwa kweli. Huyo akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ukimuuliza chuki yake dhidi ya dada yetu Hamisa Mobetto kwamba hamna, roho mbaya tu inamsumbua. Anasema kwamba na akili za kimasikini, si ajabu anatamani huyo kaka amtongoze yeye. Huyu akaja akasema ila Juma Lokole bwana, eti sketi ya Mkongo. Huyo mwingine pia akaja akasema Mkongo Makong, kwamba eti anasema kwamba eti sketi ya Makongo, kwa sababu kama Makongo sekondari mnamvaa mume wa Hamisa Mobetto na pua yake. Yeye akaja akasema pia kwamba kwani huyu jinsia gani jamani, pua inahusiana nini na mapenzi? Wanaume marinda yameisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba Juma Lokole umeshindikana. Kwa hiyo Nigeria anaitwa Kevin Swai